Au mimi au ndugu yangu Sheikh Abdu akaja akakaa hapa, maana yake ni kwamba nafasi hii bado mwenyewe yumo, na hivi tukikaa kueleza, huenda Allah subhanahu anamuonyesha haya yote yapo. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa khayali fil ilmi. Kila wakati mwalimu wako yupo, unamuona. Ukitaka kuzungumza jambo, hata ukitaka kuteleza, unatafakari, unasema hapana, mzee ananiona kwa kile ninachokifanya. Kwa hiyo tunaomba mtuwie radhi, hatutokaa juu, tutaendelea kukaa chini hivi hivi. Mungu akitupa umri wa kuzeeka, basi mtatutafutia meza nyingine, na kukaa hapa pia ni kwa ridhaa yake. Ndio alisema, bwana mdogo wangu, mimi hali yangu si nzuri, hebu endesha kwanza jambo. Na yeye akija kukaa hakai hapa, huwa anakaaga hapa hapa, na mimi sikai hapa anapokaa yeye. Naomba tuelewane, saa zingine hizi ilmu hamzioni tu tunazisema kidogo. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo hivi nikikaa jana nasema tufanya mutwala, tufanya mutwala. Kwa hiyo ilmu haiwezi kwenda bila adabu. Huwezi elimu ikaenda bila nidhamu. Lazima uchunge mipaka ya nidhamu. Kwa hiyo na yeye akija, basi akija huwa akija muangalieni, akija hakai hapa, anasogea pembeni kidogo. Na hizi ndio elimu zetu tunazofundishwa za kielimu. Tupo pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo naomba mjadala huu tuumalize, ya kwamba tuwekewe kiti, sio hakuna habari ya kiti. Sisi tutaendelea kukaa kupata baraka za shekhi wetu kama alivyokaa. Tukizeeka basi tutengenezeni, au sivyo hivyo meza. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atupe umri ili mambo yetu yaende sawa. Nimeeleweka mpaka hapo eh? Maoni ni mengi sana. Bwana mmoja juzi jana pia akanijia, bwana, kwa sababu ulieleza ile zinaa kuna madda mamdudi na kuna madda maksuri, kwa nini usiweke ubao hapa? Subhanallah. Haya sasa sisi hatutoongeza kitu, vile alivyofanya shekhe wetu ndivyo tutakavyofanya mpaka na sisi Mungu atuchukue, au sivyo? Hatutoongeza jambo, tutakwenda hivyo hivyo. Na wazee wetu kina Haji Ismaili Abdullah Daudi, Mwenyezi Mungu atuhifadhie wazee wetu, wataendelea kutulea kama walivyokuwa wakitulea mwanzo hivyo hivyo. Tumeelewana mpaka hapo eh? Inshallah tuendelee. Sasa baada ya jana ala sulami fil mantiqi kuna kitu anazungumzia kuhusu namna ya kugawa, hiki kigawanyo, kwa sababu ukisoma saa zingine utakuta vitabu vimeandika aksamuhu, au sivyo? Kwa mfano alkalamu huwa lafdhu almurakkabu almufidu bilwadhi, alafu mbele anasemaje? Wa aksamuhu. Sasa ili upate aksam lazima uwe na kitu kinaitwa maksam. Maksam ni kwa mfano umemchinja mbuzi bado ni mzima. Sasa yule mbuzi mzima ndio maksam. Ukianza kukata mguu kivyake, mkono kivyake, utumbo kivyake, vile vinavyogawanywa ndio vinaitwa aksam. Umeelewana hivyo ndugu zangu? Vile vinavyogawanywa ndio vinaitwa aksam, vigawanyo. Sasa kuhusu adhabu tuna maksam na tuna aksam kuhusu adhabu. Kwa hiyo ukisema alkalamu huwa lafdhu almurakabu almufidu bilwadhi, hii alkalamu ni maksam. Hii ndio anakuja kukueleza anaposema aksam, maana yake nyuma kuna maksam, kuna kitu ambacho kitu kizima kilichogawanywa. Sasa adhabu au hududi ni maksam. Sasa katika adhabu sasa ndio tunapata, tuna adhabu ya bakora na tuna adhabu ya jaldi na rajmi. Kuna adhabu ya jaldi, kupigwa bakora, alafu kuna adhabu ya nini? Ya kupigwa mawe. Adhabu ziko ngapi? Vigawanyo vyake ni viwili. Sasa katika hivi vigawanyo, kigawanyo cha kupigwa mawe na kigawanyo cha kupigwa mijeledi bakora, Kuna sharti zake na utaratibu wake, sio kana kwamba tunakurupuka tu hivi tunakaa alafu tunaanza kuchapa mtu au tunaanza kupiga mtu mawe. Hapana, haiko hivyo. Ni kwamba sharti ya mtu kupigwa mawe, tuanzie huko ili tuje tuelewane vizuri, kwa sababu leo tutaimaliza inshallah aya yetu. Sharti ya mtu mpaka apigwe mawe, sharti kubwa kuliko zote ni alhisan. Hiyo ndio sharti kubwa, alhisan. Hisan. Hisani ni nini? Hisan ni kitu gani? Hisan ni mtu kuwa ayakuna annikahu sahihan, ni mtu kuwa katika ndoa iliyo sahihi. Tunaomba leo tutulizane vizuri na mnifuatilie kwa vizuri, na kama kuna mahala utakuwa hujapaelewa pia una nafasi ya kunikumbusha, sio kama naeleweka vizuri. Ayakuna nikahu sahihan, iwe ndoa ni sahihi. Hiki tunataka tufahamu hisan, au sivyo hivyo? Sio hisani ya farasi, naam, kwa maana ya muhsan, sio tufahamu hisan ni mtu kuwa na ndoa sahihi. Hiyo ndio inaitwa nini? Hisan, ndoa sahihi. Lakini vile vile haitoshi kuwa mtu huyo yupo katika ndoa sahihi, haitoshi, ni mpaka kupatikane ingilio, ipatikane ingilio, lipatikane ingilio, yani kwa maana ndoa imeshafungwa tayari sahihi, alafu limeishapatikana nini? Ingilio. Na ingilio lake ni kuzamisha hashafa, sio ingilio, sio mpaka umalize utoe maji ya uzazi, hapana. Alimradi ni kwamba ilipofungwa ndoa imekuwa ni sahihi, maana yake ni kwamba limepatikana ingilio, walau kichwa kimeingia, sio lazima uwe umekidhi haja. Tumeelewana hivyo? Ukishaingiza kichwa, hapo ndo unakuwa wewe inaitwa nini ile? Hisan, kwamba wewe ni muhsan, huyu mtu ni muhsan. Lakini huyo aliyeingilia ni sharti awe na akili timamu, kwa maana lazima kuwe na taklifu. Tumeelewana hivyo? Ndoa imefungwa, mtu ni mzima, ana akili timamu, au sivyo hivyo? Lakini kabla hajaenda kumwingilia mke wake akapata wazimu, akapata uchizi, kwa maana mtu huyo atakuwa hana taklifu katika sharia, hana taklifu. Hivyo italazimika mtu huyu akifanya hivyo akiwa hana akili timamu, bado hazingatiwi mtu huyo kuwa ni muhsan. Umeelewana hivyo? Kwa hiyo muhsan ni aliye na akili timamu, anafanya jambo ana akili timamu, ndoa imefanyika ni sahihi, lakini wakati huo huo amefanya ingilio, angalau kichwa cha dhakari kimeingia, hata kama hakutoa maji ya nini? Maji ya uzazi. Sasa ndoa kama ndoa inaweza ikawa imefanyika. Kipengele cha kusema ayakuna nikahu sahihan katika elimu zetu za kimantiki, najua ilmu hii inaingia katika fani zote, mtaniwia radhi, lakini mbona anataja vitu hatutoelewa? Mtanielewa tu inshallah, Mwenyezi Mungu ajalie kheri, kwa sababu naeleza Kiswahili mtanielewa. Unaposema ayakuna annikahu sahihan, kwamba hii ndoa inatakiwa iwe sahihi, tuna kitu tunakiita aradhi. Aradhi ni sifa maalumu, ikisemwa maana yake unataka upambanue na kitu kingine. Tunaelewana hivyo? Ukisema jamani, wewe katika nyie mlio hapa aliye na akili, wewe uliye na akili njoo, maana yake unataka kutuambia katika wale waliokaa pale kuna wengine hawana akili, si ndio maana yake? Au sivyo? Nikisema wewe njoo ni tofauti na nikisema wewe uliye na akili hapo njoo. Maana yake inaonyesha kwamba katika wewe uliyekaa pale kuna wengine hawana nini. Unaposema ayakuna nikahu sahihan, iwe ndoa ni sahihi, maana yake kuna ndoa nyingine zikikosa masharti zinakuwa sio. Si kama nimeeleweka mpaka hapo?
Shekhe, tuko pamoja? Tumeelewana? Sasa ayakuna nikahu sahiha. Je, ndoa kipengele cha kusema sahiha, ayakuna nikahu sahiha. Je, wanazuoni wanagawa ndoa zinapatikana za aina ngapi? Hapa ndio tuelewane vizuri. Ndoa wanazuoni wanagawa ndoa zinapatikana za aina ngapi? Aina tatu. Pili, inapatikana ndoa ambayo ni fasid. Kuna ndoa inaitwa fasid. Tatu, kuna ndoa inaitwa batil. Kuna ndoa sahihi, alafu tuna ndoa fasid, alafu tuna ndoa batil. Katika kugawa hivi vigawanyo vitatu, wengine wakasema wametofautiana, wengine wakasema ni sahihi na fasid basi, kwa sababu fasid na batili ndio kitu kile kile. Wengine wakasema hapana, na hiyo ndio kauli sahihi inayokwenda nayo. Hapana, ni mfano kama haji. Ukienda hija kuna ruknu na kuna nini na kuna wajibu. Ukija katika maeneo mengine wajibu na ruknu ni kitu hicho kimoja, lakini katika hija ruknu ni tofauti na wajibu ni tofauti, na katika ndoa fasid ni tofauti, sisi tumeelewana vizuri, na batil ni tofauti, japo maneno hayo yanafanana. Kwa hiyo ukisema ayakuna nikahu sahiha, iwe ndoa ni sahihi, maana yake tunaitoa ndoa fasid na tunaitoa ndoa ambayo ni ipi? Ni batil. Ndoa sahihi ni ipi? Ndoa sahihi ni ile iliyokamilisha masharti yote, nguzo zake zote zipo. Kuna ipo nguzo zake zote zipo, na hapa ndio tusikilizane, ili ikiwezekana tunapofungisha ndoa tusiwe tunakurupuka kutafuta michele. Usikurupuke kutafuta michele kabla ya nini? Ya zile yale mambo ya kisheria yameshapatikana. Tumeelewana ndugu zangu? Ipatikane nguzo zake, muoaji awepo, sawa, muolewa awepo, walii awepo. Hapa kwenye walii ndio maneno hapo, sio? Walii awepo na mashahidi wafanye nini? Wawepo, lakini wote wanaweza wakawepo. Mwisho sigha, tamko la uozeshaji la kabuli na ijabu, yote yafanye nini? Yawepo. Wakati huo baada ya kukamilisha sharaiti. Tunaposema sharaiti na arkani, tofauti yake ni nini? Sharti ni yale maandalizi yaliyo nje, hujalifikia jambo. Mfano, tukisema sharti za swala ni yale maandalizi ya nje kabla hatujaingia ndani ya nini? Tumeelewana mpaka hapo? Kwa mfano, unaandaa udhu au sivyo, kutafuta kibla, kufanyaje, lakini arkani, nguzo ni zile umeshaingia ndani ya swala, rukui, kuitadili, kusujudu, hizo ndo zinaita nini? Na ndoa ina sharti, maandalizi yake yapo, mahari, sijui vitu gani, au sivyo, sijui hiki, sijui hiki. Sasa katika nguzo hizi zikiwa zimekaa vizuri, anayeoa yupo, anayeolewa yumo, walii yumo. Na katika walii tulieleza sharti apatikane baba yake binti, akikosekana babu yake mzaa baba, sio mzaa mama eh? Mzaa baba awepo. Akikosekana kaka, ndugu, ani kaka wa nani? Wa yule binti ambaye anakuwa ni toka nitoke. Akikosekana toka nitoke, bi maana ya kwamba abun wahid wa ummu wahid wa ummuha wahid, baba na mama wote ni kitu yani kimoja. Au akikosekana apatikane yule ambaye ni kaka wa kwa baba, kwa maana baba ni mmoja lakini mama tofauti. Wakikosekana ndio watakuja kuanza kutafutwa huko mbele kina ammi, kwa sababu baba mdogo au baba mkubwa atakuja kuzipata nafasi baada hawa makaka wamefanya nini hao? Wamekosekana. Kwa hiyo isije ikawa binti anakaa kwa baba mkubwa au anakaa kwa baba mdogo, basi akadharau akasema, akamwona yule mtoto wa kaka yake yule ambaye Yule binti, sivyo? Mimi ndio babako, nitasimamia. Mimi ndio babako. Na yule kijana naye anafyata mkia, anaona mzee kasema, lakini sharia anayetakiwa ni yule nani? Yule kaka. Haya ni maandalizi ya ndoa iwe sahihi. Sasa ndoa ikishakuwa sahihi, masharti yakawa yako sahihi, kila kitu kimekamilika, hii mtu huyu akishaoa na baada ya kuoa akaingilia akiwa na akili timamu, hapa ndio anapata hisan, kwa maana muhsan. Sasa mtu huyu akizini akatoka nje ya ndoa akizini kwa ridhaa yake bila kulazimishwa, tumeelewana vizuri? Ana akili timamu, huyu ndo anabidi apigwe mawe. Sasa suala la upigaji, hiyo ni hatua nyingine, ni fasulu nyingine. Tunaishia tu kwanza hapo. Huyu anatakiwa sasa ndio afanywaje? Huyu apigwe mawe. Lakini aliye katika ndoa fasid hahusiki na hili, au aliye katika ndoa batil hahusiki katika hili. Hawa watahusika wakizini kupigwa bakora. Ndio zile bakora ngapi? 100. Kwa hiyo bakora zinahusika kwa ambaye hajaoa, tumeelewana vizuri, au aliyeoa lakini ndoa yake sio sahihi. Sasa tumeelewana bado mna gepu. Gepu lenu ni kwamba mnasubiri hiyo fasidi ni ipi, au sivyo hivyo? Alafu na hiyo batili ni ipi? Yani ndio hivi. Sasa tukadirie ndio imeshafika muda unaenda kuisha, na hicho kipengele ndio kimebaki. Sasa sitabidi tu sasa turefushe hapo kwa muda, au sivyo? Lakini leo haturefushi, leo ni ile na dakika 20 tunaondoka zetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Ndoa fasid ni ile ndoa ambayo masharti yake yote yapo, nguzo zake zote zipo, lakini kumepatikana khilafu ya wanawazuoni. Tumeelewana vizuri? Imepatikana khilafu ya wanawazuoni katika nguzo hiyo au katika sharia hiyo au katika sharti hiyo. Tumeelewana? Ndoa fasid ni ile ambayo nguzo zake zimefanyaje? Sharti zake zimefanyaje? Katika sahihi kuna itifaq, sio? Lakini huku katika fasidi imetokea kwa baadhi ya ulama wao wanasema hiki ni hivi, hiki ni hivi, sio hivi. Kumetokea mgongano wa mawazo wa kielimu kwa wanazuoni. Mfano, suala la wali. Suala la wali, Imam Shafi'i na maimamu wengine kina Imam Malik na wengine wanasema wanaifuata hadithi ya Mtume Muhammad, la nikaha illa biwaliyin wa shahidain, kwamba hakuna ndoa, haitothibiti ndoa isipokuwa apatikane wali na mashahidi wangapi? Wawili. Imamu Abu Hanifa ana matatizo kielimu, sio kama matatizo kivipi, ana matatizo kielimu. Na Imamu Abu Hanifa yeye huku kwetu madhahabu yao hayajafika. Madhahabu yaliyofika huku kwetu ni Maliki, Hanbali, ndio yanatusumbua sumbua, watu wanaona kama vile mambo yako vipi vipi. Imamu Abu Hanifa hata katika Suratul Fatiha yeye anasema Suratul Fatiha si wajibu. Ushahidi, Mwenyezi Mungu anasema faqra'u ma tayassara min alquran, faqra'u ma tayassara min alquran. Wewe si Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la salata illa bi fatihatil kitab, hakuna swala isipokuwa isome Suratul Fatiha. Anasema ndiyo, ni anatoa taarifa tu, lakini sio kana kwamba anahukumu. Huyu ni Imam Abu Hanifa. Sisi tunasema hapana, hakuna jitihadi baada ya nasi. Nasi ikishakuja hatufanyi jitihadi. Hivyo hivyo katika masala ya kwamba la nikaha illa biwali wa shahidaini, amechukua hukumu ile ile kama la salata illa bi fatihatil kitab, na huku nako akasema ni taarifa tu. Kwa nini? Akaulizwa Imamu Abu Hanifa, wewe mzee, kwa nini unahalifu wenzako bwana? Na swala la ndoa ni wajibu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katolea tamko, akasema naam, mwanamke Anaruhusiwa kufanya mkataba wa kimali au haruhusiwi? Anawauliza mashekhe wenzake Imamu Abu Hanifa. Ndio tujibu sote, mwanamke anaruhusiwa kufanya mkataba wa kimali au haruhusiwi? Anaruhusiwa. Maanake anaweza kwenda sokoni akanunua, anaweza akanunua gari mwanamke akafanya mkataba ule. Kama anaweza kufanya mkataba wa kimali na mali ni kitu cha pili, kwa nini nafsi yake mwenyewe hawezi kutoa maamuzi? Yeye mwenyewe nafsi yake anaposema mimi nataka niolewe, nafsi yake yeye mwenyewe kwa nini asitoe maamuzi? Hapana, mwanamke ana nafasi ya kutoa maamuzi katika ndoa yake na kujiozesha. Huyu ni Imamu Abu Hanifa. Mafuhumu mpaka hapo tunaenda pamoja? Kwa sababu ya kupatikana mgongano huo wa mawazo na kwa sababu imetokea shida katika hilo, basi kama itatokea mwanamke akaolewa na kwa madhahibu hayo itifaki yao sasa ya kielimu, hii ndoa itakuwa sio sahihi, itakuwa daraja ya pili. Hii ndoa itakuwa ni nini? Fasid. Itakuwa fasid, itakuwa sio sahihi tena. Mpaka hapo tumeelewana? Hivyo huyu aliyeolewa kwa ndoa hii sasa itabidi masala ni marefu, iangaliwe kadhi wa mji huo, yeye ni madhahabu gani, nchi hiyo, au sivyo inafuata madhahabu vipi na nini. Lakini huyu aliyeoa kwa ndoa ya aina hii, walau zana, lau anazini, wanasema haingii katika ihsani, kwa sababu ile sharti ya ihsani ayakuna nikahu sahiha inakuwa imefanya nini? Imekosekana. Tatu ni ndoa ambayo ni batili. Ndoa batili ni ile ambayo sasa itifaki ya wote imepatikana, ya hayo yaliyokosekana wote wanakubaliana, ni msingi wa kuwezesha hiyo ndoa. Ulama wote wamekubaliana. Mfano kuoa mwanamke akiwa katika idda, au sivyo? Wote wamekubaliana, huwezi kumuoa mwanamke akiwa ndani ya nini? Ya eda, kwa sababu ukimuoa mwanamke akiwa ndani ya eda, na aya ipo, au sivyo hivyo? Kwamba watu mkitaka kuwafanya nini hao? Kwamba wala ta'zimu uqdatan nikahi hata yablugha alkitabu ajala, hamwezi kuazimia kufunga ndoa na wanawake walio ndani ya eda mpaka ufike muda wake wa kumaliza eda. Sasa hili wamekubaliana, lau ikitokea unaoa mwanamke akiwa katika eda, ndoa sio fasid wala sio sahihi, itakuwa ndoa hiyo ni nini? Ni batil. Sasa aliye na ndoa batil, aliye na ndoa fasid, anaingia katika chungu cha azaniatu wazani fajlidu. Sasa hiki ndio kizingiti kilikuwa kinatukwaza kukieleza kabla ya kufasiri nini hiyo aya. Sasa ndugu zangu, ni kwamba masala mengine naomba niache. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akatuambia kwamba azaniatu, mzinifu ambaye hajapata kuoa, nikisema hivi sijui kama ni sawa sawa, mzinifu ambaye hana ihsan, sio hana hisni, muhsin, si muhsin, ambaye hajapata kuoa kama nilivyoeleza, wa kike, wazaniatu na mzinifu, wazani na mzinifu wa kiume, basi watu hawa kinachotakikana hukumu yao, fajlidu, wapigeni, kula wahidin, kila mmoja, minhuma, katika wawili hao, mi'ata jaldatin, muwapige fimbo au bakora 100. Jana tumeeleza azania kwamba kuna ile al iliyoanza mwanzo ni yaitwa mausuli ile, lakini inakusanya sharti, na ndio maana ukikuta mbele imekuja fa ikiwa ni jawabu la sharti, kwamba mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume, basi hawa fajilidu, upigeni, kula wahidin minhuma, kila mmoja katika hao, mi'ata jaldati, muwapige bakora 100. Sasa kuna kitu cha kupigia, tuna bakora. Fajilidu, wapigeni. Zana inayotumika kupiga ni bakora. Ajmaa alulama, ulamai wamekubaliana ala anna Aljalda bisauti, kwamba atapigwa kwa kutumiwa sauti, sio aswa, kwa sababu katika fimbo tuna vigawanyo vya fimbo. Fimbo tuna fimbo, kuna Kiswahili ni kifinyu kuliko Kiarabu, eh? Kiswahili ni kifinyu, Kiarabu ni kipana zaidi. Tuna na mshaka, kuna asa wa sauti, au sio? Asa ni fimbo kama hii, nikieleza mtanielewa, ya kuchungia ng'ombe hii. Hii fimbo ya kutembea kuchungia ng'ombe, au sio? Si kuna bakora hizi fimbo hizi mnaziona hizi? Alafu tuna sauti. Sauti ni fimbo lakini kuna sauti na tuna jaldi. Si kama tumeelewana hivi? Ni fimbo fulani inakuwa hivi. Na ya laini fulani, manake la shadidan wala laina, wanasema inakuwa si ngumu sana wala si laini sana. Manake ili mnapotaka kusema tunataka huyu mtu apigwe bakora, lazima kitu cha kwanza kwanza muangalie utaratibu wa hiyo fimbo itakafanya nini, kwa sababu usije mkachukua fimbo ya kuchungia ng'ombe ukapatikana hapo katika mtaa wenu yuko shehe moja amesema Mwenyezi Mungu kasema fajilidu, na ndio maana ikatumika neno fajilidu. Na zamani walikuwa wanatumia shereti moja, yani fimbo moja laini laini fulani, ukishika ina nani hivi, si laini, yani si ngumu wala si laini, wastani namna hii nzuri, ndio ilikuwa ikitumika. Maana uwezo ukachukua tu libakora hivi, haya weka hapo, wewe ndio umezini, ukaanza. Hapana, taratibu haziko hivi. Na hizi fimbo wanasema aghlab haziui, kwa sababu ndio maana kwamba Uislamu wenyewe unathamini nafsi ya mtu. Fimbo hizo haziui. Ingetumika fadhribu, ulama wa tafsiri wanasema ingetumika fadhribu, maana yake kingetumika chochote. Ungechukua linondo, ungechukua fimbo likubwa, ungechukua hiki, au sivyo? Lakini kitendo cha kutumika fajlidu ni kuonyesha kuna fimbo maalumu itakayofanya nini, itakayotumika. Kwa hiyo na anapopigwa apigwe. Imam Shafi ameeleza, asema anapopigwa kwanza, anyujida rajulu wa huwa waqifun, kwamba yule mwanamume anaweza akawa anapigwa bakora hali ya kwamba kasimama simama hivi, apigwa zile bakora, atakuwa anapigwa mgongoni hivi na miguuni hivi, mgongoni hivi, hapigwi kichwani wala hapigwi usoni wala hapigwi sehemu za siri. Sio kana kwamba utakuwa labda wewe unapiga tu mwili wote, la sana ni mgongoni hivi, au sivyo? Zile sehemu ambazo katika upigwaji wake hazitomsababishia kifo, kwa hiyo atakuwa anapigwa hivyo. Lakini vile vile mwanamke anapopigwa, antujilasa, akalishwa, antujilasa wa hiya jalisa wa turbatu alaiha thiyabuha, na awekwe afungwe nguo vizuri, si kana kwamba labda mtamvua nguo hivi, lazima heshima yake ipo. Lakini wakati huo wanafanyiwa hayo yote. Jana tumeeleza kwamba wakati haya yote yanafanyika, iwe sheria imethibitisha. Darasa imekula muda mrefu jana, Sheria hii imefanya nini? Na watu wanatakiwa wathibitishe walikuwa watu wangapi? Jana tukazungumzia mpaka CCTV kamera hizi hazihusiki, inatakiwa iwe bi ummi ainaik. Umefanya nini hivi? Umeona. Na ikitokea umeona, umemkuta labda mwanao anafanya hivyo, tuseme hivyo kwa sababu hii si habari ya kupiga ambaye hajaolewa, au sivyo? Anafanya namna hiyo, vingine hii itakuwa sasa ni katika masala ya kadhi, au sivyo? Na kama ni mke wako sasa ni masala mengine hayo yatakuja kuwa na aya huko mbele. Tuna aya mbili zinafuatana. Aya ya kwanza inazungumzia usingiziaji wa mtu yoyote, na aya ya pili inazungumzia kumsingizia mke. Kila mtu ni watu tofauti, mke ana daraja tofauti na mwanamke mwingine yoyote. Lakini vile vile Imamu Malik rahmatullahi ta'ala alayhi yeye amesema la tudrabu illa fi dhahr, hawezi kupigwa isipokuwa mgongo ndio husika kufanya nini? Kupigwa. Asije akapigwa miguuni, asije akapigwa wapi, pigwa. Na hii ni kauli wanazuoni wengi wameiunga mkono kwamba anapopigwa ni hivyo, na kwa sababu Qur'ani Hivyo jumla, alafu anayekuja kuifasiri ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anakuja kupambanua. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amejalia ulama, ametuletea ulama. Wale ulama nao wanakuja sasa kuja kufanya nini? Kuweza kufafanua hili Mtume alikuwa anakusudia nini, kupitia kwa masahaba, kupitia kwa tabi'i na namna hiyo mpaka mwisho. Haya, kichwani asipigwe. Lakini moja ya wanazuoni wakasema, lakini bwana Saidina Umari aliwahi kumpiga Swabigha kichwani. Saidina Umar mbona aliwahi kumpiga Swabigha kichwani? Swabigha huyu bwana yeye alikuwa na jukumu lake. Huyu bwana Swabigha alikuwa na tabia moja hivi. Alikuwa Swabigha ibn Usaili, alikuwa yeye tabia yake ni kufuata zile darsa, sababu kulikuwa na kipindi cha maswahaba, alikuwa anafuata zile darasa za wenzake kwa sharti la kwenda kutia kasoro darasa za wenzake. Yaani mtu akikaa kufasiri, basi yeye anatafuta neno lake, anakaa anawaza, ngoja nikifika pale nikaseme hili ili nivuruge darasa. Alikuwepo bwana akiitwa nani? Swabigha. Mpaka tabia hizo mpaka leo zipo, si zipo hivyo? Lakini sisi tulishafundishwa na shekhe, hata ukija hapo ukasema nakuja kuvuruga, uvurugi. Tumeelewana vizuri. Sasa Swabigha kipindi cha maswahaba walikuwa tabia iko hivi. Baadaye akaulizwa, Swabigha wewe, kwa sababu alikuwa anapenda kuuliza ghawamidhul umur, yale mambo yameji, mtu anafika mtu anasema haya na swali. Swabigha anainua mkono, Swabigha anainua mkono, na swali hapo. Haulizi kutaka kujua, kutaka kuvuruga jambo tu. Kwani Mungu yeye kabla hajaumba mbingu na ardhi alikuwa amekaa wapi? Unaona maswali hayo eh? Na je, sisimizi anabeba mimba na kujifungua au kutotoa mayai kwa siku ngapi? Si kama naeleweka vizuri hapo? Hii ilikuwa ni tabia ya bwana mmoja akiitwa Swabigha ibn Usaili, ilikuwa ni tabia yake. Sasa Saidina Umar akamwambia njoo, akala bakora. Huyu bwana akapigwa bakora na Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu. Tabia yako hiyo uondoke. Ufanafahu Umar ila al-Basra. Saidina Umar akamtoa pale Madina akampeleka Basra. Toka, kwa sababu usituvurugie Uislamu wetu, toka. Tumeelewana hivyo eh? Sasa ulama wakasema kitendo cha kupigwa Swabigha, Saidina Umar alikasirika mpaka alifika alimpiga kichwani yule bwana. Sasa akasema, lakini sahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fuateni mwenendo wangu wa sunnatul khulafai rashidin al-mahdiyyin, fuateni. Sasa inakuwaje? Ulama wakasema alimpiga ile inaitwa ta'zir, haitwi hududi. Manake tuna hududi na tuna ta'zir. Mtoto akishinda shule ukimwadhibu ile inaitwa ta'zir, haiitwi hadi, au sivyo hivyo? Hadi ni adhabu ya kiwango maalum, adhabu iliyowekewa kiwango maalumu ndio inaitwa nini? Hadi. Lakini kitendo cha huyu Swabigha kupigwa mpaka kichwani, ile ilikuwa ni nini? Na Saidina Umar aliwachapa baadhi ya watu, aliwachapa. Jamaa mmoja alikwenda vitani huko, alipokwenda vitani akapewa ngawira, akapewa vitu huko. Alipopewa vitu basi na yeye akapewa alichopewa. Alichopewa sasa anarudi anakuja kwa Saidina Umar na vitu vile, anaye anamletea Saidina Umar. Kuna wahitajia wako, watu wakihitaji, walitakiwa wale vitu vigawanywe kule, kwa sababu kuna khalifa, kuna nini, kuna kiongozi, sivyo? Takiwa watu wale wagawiwe. Yeye akaja eti kuja kumletea Saidina Umar, eti na wewe anamwambia chukua na wewe hiki, akamletea masofa, manini haya, mabusati mazuri na nini. Saidina Umar alikuwa na mtumishi wake anaitwa Yarfa, ambia ya Yarfa, leta bakora. Akala bakora. Sasa ule ulaji wa bakora ilikuwa inaitwa ni nini ile? Taasir. Ile haitwi nini? Hadi, au sivyo? Kwa hiyo ile ya kupigwa kichwani wameitoa mbali kwamba namna ya Kichwani, hiyo haitowezekana tena. Utaratibu ni huo. Fajlidu, pigeni, kula wahidi minhuma, kila mmoja katika hao miata jalda, wapigeni bakora 100. Sasa katika bakora 100, ulama rahmatullahi ta'ala alaihim na maelezo kadhaa yameelezwa ni kwamba hizi bakora 100, kwamba kila kitu kina tawdhihi zake na kila kitu kina hikima zake. Kupigwa bakora 100 ni hikima ya Mungu mwenyewe, sawa? Hakuna ulama yeyote anayesema kwamba ukimpiga mtu 100 ni hivi, isipokuwa tunachobaki sisi na ulama wa tafsiri wamesema ile ni katika hikima zake Mungu, wa ma utitum minal ilmi illa qalila, hamkipewa katika ilmu isipokuwa mmepewa kidogo tu. Kwa hiyo wewe jitahidi, fuata ile masharti ya upigaji, alafu timiza ile idadi. Basi hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hikima yake ipo, anaijua yeye nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hikima yake anaifahamu, hikima yake anaijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwa mfano, ni masala, kuna masala yanaitwa tawqifi, masala yanaitwa nini au sivyo? Mfano rukui, au sivyo? Unaambiwa kurukui si nguzo. Sasa ndio nini? Ukishika magoti ndio nini? Alafu unaambiwa usiporukui sala batil, usiposujudu sala ni nini? Batil. Sasa nini shida iko wapi? Shida ni kwamba mengine tunamwachia nani? Macho haya mnayaona haya macho, ukiwa na sehemu ya wazi namna hii, basi ukiangalia kuna wakati macho yanafika muda huwezi kuona kule mbele, unaona kama bluu au vinginevyo, sio? Macho haya, macho yana upeo wa kufika kuona, na akili zetu zina upeo wa kufika kutafakari. Sasa pale ambapo akili zetu zina upeo wa kufika kutafakari, yote tunabaki tunasema wallahu a'lam. Ukiangalia angani, si unaiona hii kama bluu kama nini? Sio kana kwamba pale ndio mbinguni. Pale sio mbinguni. Ukipanda ndege pale, kwa wale watu wanaosafiri masafa na madege marefu ya makubwa yale, pia unaona pia ukitizama unaona bado, au sivyo? Sio mbinguni, ni macho yamefika mwisho. Hivyo na sisi si kila kitu tunaweza tukakifasiri tukakiwadhih kwamba 100 itakuwa ni hivi ni hivi. Mengine tunasema wama utitu min alilmi illa qalila. Kwa hiyo fajlidu, wapigeni kula wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima rafa, isiingie kwenu bihima, kwa sababu ya wawili hao, raafatun, isikuingieni hurma, sivyo? Manake isikuchukueni, isikuingieni hurma. Kuna raafa, kuna raafa yasomwa raafa au raafa, ndivyo au raafa kwa sakna, isikuingieni hurma. Na tuna hurma ambayo itasababisha kuna kitu kinachoitwa takhfif na tanqis. Takhfif ni kwamba sasa hebu ngoja ataka kafimbo tutafute kale ka mwisho, kale katawi ka mwisho juu hivi, umekhalifu sheria za namna ya upigaji. Wala ta'khudhukum, isikuingieni bihima, kwa wawili hao, raafatun hurma. Na hiyo ni takhfifu na tanqis. Takhfifu ni kupunguza, ukasema ngoja nipige pige kidogo, ndio takhfifu. Tanqisi ukasema napiga 20 tu zinatosha, ukapunguza idadi. Maanake unaweza ukatimiza 100, lakini wakati huo huo ukawa fimbo imetumika kidogo kidogo. Pia ndo rafa, isiingie hurma ya aina hiyo fi dini llahi, kwa sababu ya kutekeleza dini ya Mwenyezi Mungu, kwa sharti ya kwamba in kuntum, ikiwa tu'minuna billahi wal yawmil akhir, mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Na ni vizuri waliyashhad adhabahuma, washuhudie adhabu ya wawili hao, taifatun, kundi, minal mu'minina, la waumini. Hapo mambo yako ya kueleza kundi. Kuna aya inasema kwamba falyanfiru nini, falaula nafaru, au sio? Lau lingetoka kundi, falaula nafara firqa taifatun, au sio? Lau lingelitoka nini? Lau lingelitoka kundi Liyatafaqahu fi dini, sivyo? Likasome. Sasa ile nafar, ile taifa ya kule na taifa hii hapa, wasema kwamba baadhi yao kwamba kundi ni nini? Wapo waliosema kundi ni kuanzia watu watatu, wapo waliosema kundi ni kuanzia wanne, kwa sababu wanaoshuhudia adhabu ya zinaa ni kuanzia watu wangapi? Wanne. Wapo waliosema taifa hata mtu mmoja, lakini wapo waliosema, na hiyo ndio tafsiri ambayo wengi wamekwenda nayo, taifa ni kwa mujibu ya nchi yenu ilivyo, kwa sababu kuna watu wengine wanaishi kijiji kina watu 2000, kuna watu kijiji kina watu 100, au sivyo? Kuna watu kijiji kina watu 20. Hao hao watakaohudhuria ndio taifa katika eneo lile. Kwa hiyo wale wakihudhuria ni ili kupatikane muonyo, yani uonyo, watu waone kwamba kumbe swala hili linakuwa na matatizo kama haya. Sasa ndugu zangu Waislamu, mwisho ni kwamba inshallah kesho tutaanza hapo nyuma kidogo, alafu tuende mbele. Wala yashhad adhabahum taifatu minal mu'minin, kundi washuhudie. Kushuhudia kwao wanashuhudia vipi? Sikushuhudia siwaone tu hivi. Kuna utaratibu wa kadhi, ataweka utaratibu, au sivyo? Namna gani iwe uwanja, taarifa zile zitafanyika, itakuwa ni hivi. Alafu sasa bwana yule bwana sasa atakuwa adhabu ile inafanya nini? Adhabu sasa inapatikana. Sasa kilichopo kwetu sisi ni nini? Kilichopo ndugu zangu, tumwombe Mwenyezi Mungu atuhifadhie familia zetu na mambo ya zinaa. Na Mwenyezi Mungu atuhifadhi na sisi na mambo ya zinaa. Tunaifunga Ramadhani hii, Ramadhani tunaifunga, lengo letu tunataka tupate thawabu nyingi sana. Tunaswali tarawehe. Sababu ya kuswali tarawehe, tunaswali rakaa 20, sababu yake ni kutaka tupate thawabu nyingi sana. Lakini thawabu zinakuwa hazina maana ni mpaka pale zitakapotunzwa. Yale malipo tunayoyapata yanakuwa hayana maana ni mpaka tuyatunze. Hata pesa zako ulizonazo nyumbani hazina maana yoyote, ni mpaka utakapoziwekea utunzaji. Itakuwaje Muislamu umefunga Ramadhani, umepata thawabu kama hizi, kisha baada yake unakwenda kuingia katika shimo la moto wa Jahannam, unaanza kuipunguza thawabu zako kidogo kidogo, unapunguza thawabu kidogo kidogo, mpaka inakuja Ramadhani nyingine, Mungu akikujalia, huna yale malipo yote uliyopata huko wapi? Huko nyuma. Unakaa na mwanamke bila kumuoa, unamthamini, unamlipa, kwa maana ya kwamba unamlipia chakula, unampa hiki na kile. Si bora tu ungetafuta utaratibu wa halali, dakika 5 si nyingi, ukaozeshwa, ukazipata radhi za Mungu. Pumzi zenyewe tulizonazo zinahesabika, hujui itakatika lini pumzi yako. Umefanikiwa kufanya hayo yote, leo unakuja tu kweli unaiprove kabisa hivi thamani ya ulizopatia tabu darasani. Kama hapo umekaa, ulikuwa uenda, lakini ukasema nikae darasani nipate thawabu, na hapo malaikatur rahmani wapo wananing'iniza mbawa zao. Kesho na kesho kutwa, siku ya Idi tu ikifika, wewe unamuasi Rabbul Isa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atujalie kheri katika hayo.